Kiasi gani?
Hainifurahishi sasa sababu si hivyo. Unajua kunifurahisha maana kama ni kitu cha ajabu. Si jambo la ajabu kwa sababu wao ni wachezaji mpira na position zao zinaruhusu kufanya kile kwa sababu wanacheza attacking midfield. Yaani unajua sasa hivi tunaita namba 10 ni kiungo. Kwa zamani namba 10 alikuwa ni mshambuliaji ambaye yani zamani ulisikia 9 na 10. Yaani kwa chata akiwa anaweza kusikia 9 na 10 fulani na fulani 9 na 10. Maana yake ni watu ambao dabo mmekaa hapo juu. Kwa asipofunga huyu basi afunge, ila baada ya mpira kuja katika mbinu nyingi ikafanya namba 10 kwa kama pati ya kiungo. Lakini kwa position yao sababu wapo karibu zaidi na kufunga kuliko hata kutengeneza. Yaani kuliko hata kuzuia. Wapo karibu zaidi na kutengeneza kuliko hata kuzuia. Kwa maana yake ukiona mtu kiungo mshambuliaji yani namba 10 na anafunga magoli si jambo la ajabu. Namba 10 na anatengeneza si jambo la ajabu kwa sababu hiyo ndio kazi yake anatakiwa aifanye. Kwa hiyo kwa hicho ambacho anachokifanya kwa Aziz Ki na Faisal si jambo la ajabu, bali wametuonesha class. Yaani Faisal kaonesha class yake na Aziz Ki anaonesha class yake. Ndio maana tumepata hii. Lakini ingekuwa ni aibu kama labda mfano tungeona namba 6 alafukuzana na namba 10 kwenye magoli. Mfano leo tungesikia Aucho na Faisal ndio bato lao hili. Ingekuwa jambo la aibu. Yaani kwamba namba 6 anafukuzana vipi na wewe ambaye unacheza mbele. Lakini kwa wote watu wa mbele si jambo la kushangaza wala la kufurahisha. Ni jambo ambalo linaonyesha tu quality zao zimekuwa kubwa. Mfano kama kwa Faisal ameongezeka quality kubwa sana kwa sababu ukiangalia namba zake alivyoanza na sasa hivi apofikia anafanya improvement kubwa. Kwa sababu hizi namba pia na hakika hata msimu ambao uliisha wakati upo Yanga angemalizia hizi namba angeziweka. Kwa sababu alikuwa na msimu bora zaidi toka msimu ulioisha ule wakati upo Yanga. Isipokuwa aliukatisha dirisha dogo pale ndipo akapunguza kasi yake ya numbers kama, lakini kwa bahati nzuri amekuja kuziendeleza numbers zake akiwa yupo na Azam FC. Kwa hiyo ni improvement kubwa alivyoanza mpaka anapokuwa anaonekana kabisa Faisal anakuwa. Hakui tu hivi hivi, anakuwa kuanzia kiakili, kimwili, mpaka kiuwezo. Mimi ndio ni kwa mtu miongoni mwa, unanijua vizuri, miongoni mwa kumpinga kwa Faisal, nakumbuka vizuri. Kwa sababu kuna mambo nilikuwa nahisi kama alikuwa hana, lakini sasa hivi amenishawishi, yani ana kila kitu ambacho kile ambacho nilikuwa nasema anakikosa, sasa hivi anacho. Ndio maana ukimwangalia kwenye numbers, kwenye assist, sasa hivi naye ana assist 7. Kwenye scoring ana magoli 16. Performance iko vizuri. Yaani haogopi mechi yoyote, anacheza vizuri, hiyo kubwa hiyo ndogo. Kwa hiyo ameonesha kwamba amekuwa na quality kubwa, na ndio maana mpaka leo hii anaweza kufukuzana na Stephane Aziz Ki. Sababu Aziz Ki ni aina yake hayo unaona. Hajaanzia tu Yanga, toka kwa ASEC Mimosas. Tunaona kwamba moja ya mbinu zake kubwa ni kufunga na kutengeneza nafasi. Safari kwa hana kitu kama hicho. Unakuta msimu mzima magoli 5 ama 6, assist 2. Lakini msimu huu amekifikia kile, maana yake ni bongo moja la improvement kubwa sana kwa Faisal.
Walikuwa wanaishi nyumba moja watu wawili, lakini pia ubora wao haukuwa hivi. Unadhani shida ilikuwa ni nini?
Sasa utofauti kwenye mzunguko, iko lazima mmoja acheze mmoja akae nje. Kwa hiyo huwezi kuona ubora kwa wakati mmoja, kwa sababu lazima kuna mmoja atapata dakika chache, mwingine atapata dakika nyingi. Lakini sasa hapa wote wanapata dakika 90. Yaani kwamba mmoja yupo Azam, mwingine yupo Dar es Salaam Young Africans. Sasa leo hii ungemchukua Messi na Ronaldo afu wote wagombania na position moja, hizi namba zao singeziona. Lazima kuna mmoja namba zake zingekuwa ndogo zaidi ya mwenzie, kutokana na angekuwa na muda mchache wa kucheza huyo mmoja. Shamba mzuri, lakini sababu wako tofauti ndio namba zao nafanya unaziona kuwa ni kubwa. Kwa kilichosaidia ni huu tofauti. Yaani Fei na Aziz alikuwa hawezi kukaa zizi moja. Lazima mmoja wapo aharibikiwe. Kwa sababu position yao ilikuwa ni moja. Ndio maana ulikuwa huwezi kuona numbers. Ndio maana hata msimu uliisha Aziz Ki ilikuwa ni tofauti kuona numbers zake. At least labda kidogo Fei alianza kuanza migomo ile, ndio Aziz Ki akaanza kupata nafasi kubwa. Lakini mwanzo ilikuwa ni ngumu sababu alikuwa haoneshi kiwango bora kama hichi. Fei anaonesha kile mwalimu anapomhitaji. Kwa lazima uanze na Fei. Kwa hiyo lazima Fei ana namba za juu kuliko Stephane Aziz Ki. Lakini baada ya Fei kuleta mgomo ndo Aziz kidogo at least naye akaja kuonesha zile na nini. Kwa hapa tunachokiona hapa ni utofauti wa vilabu kwamba huyu anapata dakika 90, huyu anapata dakika 90. Imetuonyesha ile quality yao ambayo walikopo nazo.
Simba chini ya Pep Guardiola Juma Ramadhani Mgunda hajapoteza mchezo wote, anaendelea kufanya vizuri. Unazungumziaje fomu ya Simba hivi sasa ikiwa na vijana wengi wamepewa nafasi na Juma Mgunda?
Pressure, unajua Mgunda sio mwalimu mbaya. Ni mwalimu mzuri sana na natamani nione viongozi wanamwamini sasa.
Yaani wanamwamini katika mipango yao mikubwa ambayo wanayo. Kwa sababu si msimu wa kwanza kuonesha hivi. Hata msimu fulani hapa wa nyuma waliharibikiwa. Nafikiri aliondoka mwalimu gani ule? Kuna mwalimu alimfukuza. Kocha gani alimfukuza Simba? Alikuwa ni nani ule? Nani? Zatko eh? Aso Kishingo. Zatko
Champions League walikuwa na wanajiandaa kwenda kucheza mechi za awali ya kutafuta makundi.
eh? Ndio wakaachana naye wakamchukua, lakini pia Simba ilikuwa na matokeo mabaya wakati mwalimu yupo. Alipochukua timu tumeona Simba ikarudi kwenye hali nzuri. Champions League imeingia group stage, kwenye ligi huko wakati upinzani mzuri, na mpaka na Yanga sare mechi ya kwanza nakumbuka vizuri kocha Juma Mgunda. Lakini kwa bahati mbaya wakamnyima nafasi ya mwalimu mkuu, wakampa usaidizi. Lakini pia katika usaidizi wake tumeona wakati yupo na nani na Robertinho, kuna kitu kilikuwa kikubwa kwa Simba tulikiona. Simba ilibadilika sana mpaka robo finali wakaenda kutolewa kwa mikwaju ya penalty dhidi ya Wydad. Wanakuja pia na Yanga hapa nampiga kamba mbili Yanga baada ya safari ya muda mrefu kuto kumfunga Yanga. Manake ni mchango wake Pep Guardiola. Wamemtoa pia kaenda Simba Queens kule, tumeona alichokifanya Simba Queens. Wamemrudisha tena msimu huu. Japokuwa msimu ushatamatika, yani maana yake kwamba ilivyo haja katika kipindi ambacho hakuna pressure kubwa. Yaani klabu ishapoteza makombe yote. Kwa timu inapokuwa yani wameshindwa, maana yake wewe hata mwalimu unakuwa una pressure kubwa. Wote approach tu tunaenda tukapambana. Sababu unajua hata nikifungwa si ndio kaida ya timu ilivyo. Shamba mzuri. Yaani kwamba hata ukifungwa sasa kipi cha ajabu kwa Mgunda? Kwa sababu Simba msimu huu kwa mbovu kwao. Hawana FA, hawana ligi, hawana Champions League. Kwa hata wakipoteza maana yake kwamba hamna cha kupoteza. Kwa pressure haiwi kubwa. Kwa hiyo nachotaka kukiona mimi labda wamwangalie sasa kwa msimu mpya kama mwalimu mkuu ambaye wanamwamini akawafikishe kwenye malengo yao makubwa. Tuone sasa je, hichi anachokifanya katika akiwa kama kiateka, je, ataweza kukifanya akiwa kama mwalimu mkuu? Maana tushaona walimu wengi sana wakipewa kama kiateka wanaweza kufanya kazi vizuri. Akipewa tu sasa kuwa official mwalimu sasa mkuu, ndio mitihani inapoanza. Shamba mzuri eh. Kwa natamani nione na kuna dalili kubwa sana naona kwamba anaweza akapewa kuwa mwalimu mkuu. Natamani nione Mgunda akifanya kazi. Ili tuangalie hichi ambacho anachotuonyesha sasa hivi. Je, ataweza kukifanya kweli akiaminiwa katika malengo makubwa? Yes.
Lakini Simba stories zinasema kwamba ameshaanza mazungumzo na Florent Ibenge kuja kuinua kikosi chao.
Unajua kuna wakati mwingine unatakiwa uangalie tu kwa sababu ushakuwa na makocha wakubwa wengi sana. Lakini mwisho wa siku hamna ulichokipata. Lakini kwa Mgunda huyu huyu japokuwa alikuwa kiateka, alishafanya mambo ambayo hajafanya kocha wote mgeni toka Simba ianze mafanikio. Haja kuyafanya kocha wote mambo aliyofanya Mgunda katika mashindano ya kimataifa. Makocha wengi wameingia group stage, lakini sio kwa kishindo kama alivyoingia Juma Mgunda. Alianza ule Uchebe ule mechi za mbili za mwanzo alishinda za preliminary zote alishinda home and away 2-0 4-2. Akaenda raundi ya kwanza Zambia akafungwa 2-1. Akaja kuwatoa hapa Dar es Salaam 3-1. Simba inaingia group stage.
Kana
2018 Simba inaingia group stage. 19 hajashiriki Simba. Na 20 si ndio eh? Kocha na 20 kocha alikuwa nani?
Kishingo.
Alikuwa Kishingo na 20. Kishingo kaenda Nigeria 1-0 kashinda na Plateau. Kaja hapa Dar es Salaam 0-0. Kaenda na Chikwende wale Platinum wale Zimbabwe kafunga 1-0. Kaja hapa Dar es Salaam kashinda 4-0. Angalia na hapa nataka uangalie ubora wa Juma Mgunda katika hichi kipindi ambacho chomwamini kama kiateka. 2021 Simba aliingia
Gomez, DJ Gomez.
Gomez, walienda shirikisho, si ndio? Na 21 walipigwa 3-1 na nani? Na sababu alianza raundi ya kwanza alianza wapiga na Jwaneng Galaxy 3-1 hapa.
John
2022 Simba anaingia tena group stage. 21 22, si ndio? Na 22, si ndio? Simba anaingia tena group stage.
Mgunda.
Kocha nani?
22, 23.
Na 20 ngapi hiyo? Sasa hapo note sasa na 22. Mgunda na 22 anaichukua Simba ikiwa na wakati mgumu. Anakwenda kule tena Botswana anashinda 2-0. Anakuja hapa Dar es Salaam anashinda tena preliminary hiyo. Unafahamu vizuri?
Anaingia raundi ya kwanza anakutana na Diagosto. Anampiga 4-1 kule Angola. Anakuja hapa anamfunga 1-0. Kwa hiyo Mgunda ndo kocha pekee wa Simba aliingiza Simba kwenye group stage kwa kishindo, kwa ushindi wa mechi zote 4 nyumbani na ugenini. Sio, umenielewa? Yaani hapo wamekuja makocha wakubwa unajua yeye wana masivi yao.
Robertinho aliingia kwa kanuni.
Robertinho ameingia kwa nini? Robertinho no, Robertinho ameingia robo finali.